Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo linasema vitu Mungu anapenda tufanye. Vitu Mungu anapenda tufanye. Kuna vitu vingi Mungu anapenda tuvifanye. Na hivi vitu ameviweka katika mtindo wa amri, maagizo na sheria au kanuni ya Mungu. Ni kanuni lazima tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama shuleni unapoambiwa tafuta eneo la nusu duara. Huwezi kupata eneo la nusu duara mpaka uweke ile kanuni, sijui inaitwa pi d square, sijui pi d tu. Kwa hiyo hiyo ni kanuni, lazima ili upate hilo swali lazima ufuate nini? Kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi vitu Mungu, hizo sheria, maagizo, kanuni Mungu alizitoa kwa watumishi, kwa kupitia mikono ya watumishi wake mbalimbali. Mmojawapo ni Musa kule mlima wa Sinai. Mungu alimpa maagizo mengi, na hayo maagizo ndio sheria na ndio amri ambazo tunatakiwa tuzifuate sisi ambao tuna safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Ili upate kwenda mbinguni lazima ufuate, na hizo ndio njia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio njia ya kufuata huo ufalme wa nani? Wa Mungu. Vingine tunajifunza kwa wazee wetu kama vile Ibrahim anaitwa baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka anaitwa baba wa imani. Imani yenyewe ni hii ya Yesu. Kwa hiyo ukimfuata ndo modo, ndo mtu wetu wa kumtazama pia. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo mazuri aliyofanya ya nani? Ya Mungu. Tusome Mathayo 22 mstari 37. Speed.
Mathayo
32 22
Mathayo 22
37
33
37 37.
37. Biblia inasema hivi: Akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Endelea.
Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Amen. Na kwa nini aliwaambia hivyo? Walimuuliza katika hiyo mlango huo huo mstari 36, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akawaambia amri iliyo kuu kwamba ni nini? Ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Katika vitu ambavyo Mungu anapenda tuvifanye viko vingi sana. Kuna amri nyingi sana. Kuna sheria nyingi sana Mungu amezitoa. Lakini leo tunaenda kuangalia sheria ya upendo na kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sheria ya upendo inaendana na nini? Na kutoa. Huwezi kuongelea upendo bila nini? Bila kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hapa walioolewa watasema au waliooa walitoa zawadi wakati wa uchumba, tena za thamani. Bwana Yesu asifiwe. Achana tu na mahari, walitoa kwa sababu wamefanya nini? Wamependa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na upendo, hiyo sehemu yenye upendo lazima kuna nini? Kuna kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amesema kwamba hii amri ndio amri iliyo kuu, kwa sababu aliulizwa. Ukisoma amri ziko nyingi, wakachanganyikiwa. Ni amri gani iliyo kuu? Ni nini jamani? Upendo. Na hakuna upendo bila nini? Bila kutoa. Hakuna upendo bila kutoa. Unaweza ukasema nampenda sana Mungu. Mimi Mungu nampenda Mungu, lakini hutoi kwa huyo unayempenda. Unaenda kutoa kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja, waliuliza kwenye Torati hapa. Unaweza ukasema labda mimi hainihusu, nimezaliwa kizazi cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja kutimiliza Torati. Hakuja kufanya nini? Kutangua. Kutangua maana yake kama vile kufuta au kuibatilisha. Kwa kama unajua zaidi basi utajitafakari. Yesu alikuja kufanya nini jamani? Kutimiliza. Kama ni mchuzi ukuwekwa chumvi, Yesu alikuja kufanya nini? Kuweka chumvi.
Kwamba ikolee zaidi. Ndio maana akasema imeandikwa usizini, lakini nasema mtu akimwangalia mtu kwa kutamani tu afanye nini? Amezini. Imeandikwa usiibe, lakini mtu akiangalia akitamani tu kitu cha mtu maana afanya nini? Ameshaiba. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kuboresha zaidi. Kuboresha zaidi. Kukamilisha sawa sawa. Ilikuwa haijakamilika. Alikuja kufanya nini? Kukamilisha. Kwa hiyo hakuna upendo bila kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Amri kuu ni upendo. Na kuna eneo limeandikwa kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa roho yako, kwa akili zako. Tena sehemu nyingine ameandika hata kwa mali zako, katika Marko 10 pale ukisoma katikati utaona. Yaani mpende Mungu wako kwa mali zako zote. Mstari 38 ndio amri iliyo kuu, kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Natakiwa tumpende hata jirani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema zote hizi hutegemea Torati na nini? Na manabii. Tusome Yohana 4:10, Yohana 10:14. Yohana 10:14.
Yohana 10:14 Biblia inasema hivi: mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ametoa uhai wake kwa ajili ya nani? Ya kondoo. Huyo ni Yesu. Anasema kwamba mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya nani? Ya kondoo. Tukiendelea pale. Ilikuwa sina 31.
31.
Basi sio hapo. Anasema kwa sababu namfahamu Baba na Baba ananifahamu mimi, nilitoa uhai wangu kwa ajili ya nini? Ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitoa uhai kwa ajili ya nini? Ya kondoo. Ili kumpendezesha nani? Kumpendezesha nani? Kumpendezesha nani jamani? Baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa Yesu ampendi baba yake, asingetoa uhai wake. Alitoa uhai ili kumpendezesha nani? Baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kilichopo hapo ukiangalia Yesu alichofanya ni upendo. Alikuwa anampenda nani? Baba yake, na anapenda wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo sehemu aliyosema kwamba Mungu anatujua tulio wake, na tulio wake tunamjua nani? Mungu. Hapa tuko wengi sana. Moyo wa jirani yako huujui wewe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa jirani yako anaujua yeye mwenyewe na nani? Na Mungu. Basi. Lakini wewe huwezi kujua moyo wa jirani yako, hata wa mtu wake ambaye unakaa naye chumba kimoja, huwezi kujua moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema kwamba walio wangu na wajua, na mimi nilio wao wanafanya nini? Wananijua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, wewe unajua moyo wako na pia unamjua nani? Mungu. Hapo ulipo unajijua kwa nini unakuja kanisani. Yaani hapa kila mtu kuna sababu amekuja kanisani. Nikiwauliza wote mnaweza kusema tunampenda nani? Mungu. Lakini ushuhuda hamna. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ushuhuda ukawa nini? Hamna. Ushuhuda wa kumpenda Mungu uko wapi? Na nimesema hapa upendo lazima ufanye nini? Utoe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tena cha thamani. Kuna mwingine hapa anajijua kabisa, nimekuja kwa sababu nataka siku ya mwisho nikifa wanizike hawa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Anataka siku hiyo vyombo vikae pale, piga mpambio, ndio furaha yake tu. Lakini hana safari ya kwenda mbinguni. Kwa sababu kama una safari ya kwenda mbinguni, lazima utampenda Mungu na utafuata maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ukimpenda lazima utafanya nini? Utatoa. Chochote unaweza kutoa, muda, sadaka, mali. Mungu ukimpenda lazima utoe kwa Mungu. Kama unavyofanya kwa wanadamu. Unawapenda watoto wako, Kuna vitu unawapa, kuna vitu unawawazia, kesho wanangu watafanya nini? Muhula ujao wakifungua shule ada inatakiwa, lazima utatafuta ada ufanye nini? Upeleke. Lakini kwa Mungu sifuri. Mtu yuko tayari akatoe hela zote leo hii jioni kwenye vikoba, lakini hapa hajaja na hela. Bwana Yesu asifiwe. Hajaja na mali zake, anaangalia mazingira yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakujua, na kama Mungu anakujua, atakujua kama wewe ni wake. Anajua walio wake, na kwa sababu anakujua walio wake, anawawazia mema, na kama anawawazia mema, anajua mahitaji yako, anajua unahitaji nyumba, gari, watoto, unahitaji watoto wako waoe, unahitaji watoto wako waolewe, unahitaji kula, unahitaji maisha mazuri, unahitaji amani. Lakini kanuni, formula, njia, amri ya kupata hivyo vitu ni katika nini? Kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu anayemjua Mungu anajua Mungu anahitaji nini. Bwana Yesu asifiwe. Anajua Mungu anahitaji nini. Na kwa sababu tunajua Mungu anahitaji nini na hatufanyi, sisi ni watu gani? Watenda dhambi. Malizia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watenda dhambi. Kama kuna kitu Mungu anataka tufanye, kwa sababu Mungu anawajua walio wake na sisi tunajijua tulio wa Mungu, na sisi wanajua tulio wa shetani pia nini? Tunajijua, kwa sababu moyo wako unaujua mwenyewe. Hata mchungaji Msigwa hapa hawezi kuwajua mioyo yenu mnawaza nini. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mwanadamu anaujua mwanadamu mwenyewe, na mchungaji mkubwa wa mwanadamu ni mwanadamu yeye mwenyewe. Mungu ameweka njia mbili mbele yako, ni kazi yako kufanya nini? Kuchagua, kwa sababu anajua una akili timamu. Upendo jamani ni two way. Upendo ni nini? Ni njia mbili. Upendo unahusu vitu viwili, watu wawili, pande mbili. Kutoa, pokea, toa, pokea, na yule atoe, apokee, atoe, apokee. Sisi wanadamu tumejenga kwamba Mungu anatupenda. Kila siku naomba amani, naomba hela, naomba upendo, naomba faraja, naomba uzima, naomba Bwana, naomba, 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 naomba. Hamna siku za Bwana naomba nikutolee. Hakuna. Mungu tu ndo afanye nini? Atoe. Katika Mithali 8:17. 8:17.
Mithali 8:17 Biblia inasema hivi: nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Yelekana neno uliolizoea labda. Mungu anasema nawapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wafanye nini? Wataniona. Kwenye mstari huu kwa nini ameweka bidii? Sehemu yote penye bidii maana kuna nini? Vipingamizi. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu yote penye bidii lazima kuna nini? Kuna vipingamizi. Kuna hali ngumu ya kufanya kile kitu. Na ndio maana unatakiwa utie bidii ili ukifanya nini? Ukifanya. Yaelekea humu ndani kuna watu ambao ni hali ngumu kwa wenzao. Shangaa unataka kutoa fungu la 10, mkeo anakukataza. Ah, story. Mbona ile yenyewe ndogo? Mbona kuna ada inakuja? Mbona watoto hawana nguo? Mbona hatujanunua hiki? Unakosea. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine amekuwa hali ngumu kwa mke wake, anamkataza usitoe hiki, usitoe hiki, toa hiki. Anawinda mpaka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri kinachonifurahisha, Mungu anasema nawapenda wanipendao. Kinyume chake ni kwamba siwapendi wasio nipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume chake ni kwamba siwapendi wasio. Ndugu yangu, Mungu hakupendi kama kweli hutoi. Mungu hakupendi, usijifariji wala usijidanganye. Mungu anapenda wampendao, na hamna kupenda bila kutoa. Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Alipenda kwanza, ndio maana akatoa mwanawe wa pekee. Ina maana angekuwa atupenda asingemtoa mtoto wake wa pekee. Ibrahim naye alikuwa na mtoto mmoja tu wa pekee.
Na kuifungulia. Yeye ndiye anayejua hesabu ya nywele zako. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kesho yako. Anajua biashara yako, anajua moyo wako unachohitaji. Kuna vitu mwanadamu hawezi kuvijua. Mimi niliumwa hapa mwezi wa pili. Niliumwa sana. Yaani ile kuma hata mimi nikielezea huwezi kuelewa. Lakini Mungu anajua. Hata mume wangu hakujua na umwaje. Namuelezaje kwa mfano? Anakuta tu nimepiga magoti, kichwa kipo chini, miguu iko juu. Kwa nini? Nataka kupumua. Hajui, lakini Mungu anajua. Mungu ndiye anayejua vitu vyake, anajua haja ya moyo wako. Unashindwaje wewe kutoa sadaka kwa Mungu kama huyo? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la kale waliuza vitu vyao. Akina Petro wakati wanataka kuanzisha kanisa waliuza vitu vyao waje watoe nini? Sadaka kwa ajili ya nini? Ufalme wa Mungu, kwa ajili ya Mungu. Mtu mmoja katika wale waliokubaliana akatoa pungufu. Bwana Yesu asifiwe. Akatoa kilicho kinyonge. Unaweza ukasema hapa hawanioni. Pia hata mchungaji anaweza kukuona hujatoa hela kamili, lakini kwa kusema hawezi. Hawezi. Lakini Petro alimwambia Anania na Safira, mmetoa vilivyo pungufu. Wakafanya nini jamani? Wakafa madhabahuni. Kuna watu wengi sana wanakufa hapa kwenda kutoa sadaka. Anakuja mzima, anaondoka maiti. Sisi hatuwaoni. Mungu anafanya nini? Anawaona. Na ukitaka kumjua, angalia sifa za mtu aliyekufa. Huyu mtu hawezi kufanikiwa kwa sababu afanya nini? Amekufa. Anauza biashara yake haitoki. Ulisikia maiti inauza biashara? Wateja wakuoni, wanaona nzi, unanuka. Bwana Yesu asifiwe. Umekufa kanisani. Na Mungu anasema kwamba atakupaka na mavi kwenye Malaki. Anasema kwamba ukitoa sadaka mbaya kilema, anakupaka mavi usoni. Mavi ya nini? Ya sadaka zako. Ina maana sadaka pungufu, sadaka nyonge ni mavi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sema sifiwe.
Upanga. Hata mimi unanichoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukitaka kufanikiwa lazima tupate nini? Kanuni. Kanuni, maagizo. Na hayo ndio maagizo Mungu alimpa Musa. Imeandikwa kwenye Walawi. Tutasoma baadaye. Anasema hayo ndio maagizo Mungu aliyompa kwa ajili yenu nyinyi wana wa Israeli. Hapo unaweza kusema mimi Mhehe, mimi sio Mwisraeli. Nakwambia wewe ni Mwisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwepo Waisraeli weusi wengi tu. Jamani, wasomaji wa Biblia, Musa alioa nani? Mkushi mweusi. Na Isa alikuwa Mnyakyusa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni amri zetu kwa sababu tunamfuata Yesu. Na Yesu mtoto wake wa kwanza ni nani? Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kutoka 25. Mungu anasema kwamba na warehemu wanipendao na kuzishika amri zangu. Wampendao Mungu na kuzishika amri zake anafanya nini? Anawarehemu. Zaburi 38:11 anasema wanipendao ni rafiki zangu.
Twende haraka mwalimu.
Si naogopa muda.
Sasa hii imwage.
25.
Kutoka 25 inasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne, nami nawarehemu maelfu na elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Amen. Kule Mungu ameelezea kwamba Mungu anawapatiliza vizazi cha tatu na cha nne. Yaelekea unaweza kusema mimi sitoi, ndio labda watoto wako unahisi watafanikiwa au wataenda kwenye njia unayoipenda. Kama wewe utoi, Mungu anafanya nini jamani? Anapatiliza. Ile dhambi inafanya nini? Inapatilizwa. Na anasema kwamba anawarehemu wafanye nini? Wampendao. Zaburi 38:11.
38:11.
Zaburi 31:11 inasema,
38.
38 mstari wa 11 inasema, wanipendao na rafiki zangu wanasimama mbali na pigo langu, maana karibu zangu wamesimama mbali.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wanipendao wanasimama mbali na nini? Na pigo langu. Yaani ukisimama, ukimpenda Mungu utakuwa karibu yake. Mungu hawezi kupiga hapa karibu. Anapiga wapi? Ukitaka kumpiga mtu vizuri lazima ukae naye mbali. Hawezi akawa hapo kampiga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinyume chake ni kwamba wasiompenda wanakaa karibu na pigo lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Ukikaa ukijitafakari unaweza ukajijua kwamba mimi kweli Mungu nampenda. Kupenda sio kupenda tu kwa kuongea mdomoni. Kupenda kuna mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoa mfano asubuhi kwamba unataka kuwa daktari. Ule mchakato wa kuwa daktari unaupenda? Siku zote mchakato wa kitu kizuri unakuwa mgumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuwa injinia, ule mchakato wa kuwa injinia unaupenda? Bwana Yesu asifiwe. Unapenda kumpenda Mungu, mchakato wa kumpenda Mungu unaupenda? Au unatamka tu mdomoni nampenda Mungu sana, lakini kimatendo unamchukia vibaya mno? Na yeye Mungu wala hapati shida, anasema nawachukia tu wanichukiao pia. Bwana Yesu asifiwe. Ukimchukia Mungu afanya nini? Anakuchukia. Kuna sehemu anasema kwamba waendao kinyume nami na mimi nitafanya nini? Nitaenda kinyume nao. Ipo hiyo, imeandikwa Biblia msitu. Biblia msitu. Ngoja nitafute hiyo. Soma hapo. Mstari wa 28 walau 26. Walau 26, anza mstari wa 23 kama sijakosea.
Nasema 23.
23 anza tu.
Tena kama hamtaki kurejezwa upya kwangu mimi kwa mambo haya, bali mwaendelea kunishikilia kinyume, ndipo mimi nami nitaendelea kuwashikilia ninyi kinyume. Nami nitawapiga nami mimi mara saba kwa ajili ya dhambi zenu, nami nitaleta upanga juu yenu.
Amina. Pale kuna laana nyingi sana. Anasema ukienda kinyume naye, naye ataenda kinyume na wewe. Yaani usijidanganye hapa kwamba labda nazugazuga tu hapa. Lakini ufalme wa mbinguni ili upate, inatakiwa ufuate sheria na nini jamani? Na kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, huwezi kufanya upendo kwa Mungu bila kutoa hata siku moja. Tumeona mwenyewe Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe. Tumeona Ibrahim kampenda Mungu, kafuata sheria zake alizomwambia kwamba mtoe nani? Mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu sisi tunapendana sana na tunapeana vitu vya thamani. Angalia tu kwenye kasherehe kadogo utaona vitu vya thamani vinavyotoka pale. Lakini kuna kipindi nilikuwa napita kwenye majaribu mazito sana. Mazito mno, nilishare na wachungaji wengi kweli. Lakini kwa kipindi kile nilikuwa sina kazi, nimemaliza tu intern. Katika vitu vya thamani nilivyokuwa navyo kipindi kile, ninatoka mara kwa mara ushuhuda. Nilikuwa na kitenge kimoja nilinunua Kongo 46,000. Bwana Yesu asifiwe. Kile kizito chenyewe kile. Nikasema Mungu, kwa kipindi hiki mimi cha thamani nilicho nacho ni hiki kitenge. Nikainuka, nikaenda, nikaimba wimbo tu, nikasema mimi namtolea Mungu hiki kitenge na nikamshukuru Mungu kwa majaribu ninayopitia. Nakwambia kilileta majibu makubwa sana kile kitenge. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiko tunasubiri kazi. Nakwambia niliajiriwa Iringa tena mkoani. Sema kwamba wakasema kule wizarani wanasema kwamba basi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tutoe sadaka?
Nini tutoe sadaka? Ya kwanza ni amri, ni agizo, ni sheria, ni kanuni, ni njia ambayo Mungu ametuwekea. Ndio maana tunatoa sadaka. Soma Ibrania 7:5. Mwingine afungue Walawi. Walawi 25 mstari wa 4. 26 mstari wa 4. Ibrania 7:5.
Ibrania 7 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: na katika wana wa Walawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutwaa sehemu ya kumi kwa watu wao, yaani ndugu zangu, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wana amri kuchukua sadaka kwako. Tena sehemu ya 10 wamesema ya mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Wana amri, wala sio kujipendekeza, wala sio kupenda hela. Watumishi wa Mungu lazima wachukue hela kwako. Wana amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tumeshika tu amri ya kukanyaga nyoka na nge. Nimepewa amri kukanyaga nyoka na nge. Umesahau kwamba umepewa amri ya kutoa fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Umesahau kwamba umepewa amri ya kutoa sadaka. Kama kweli unampenda Mungu, onyesha Mungu aone kama unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mambo ya Walawi 27 sio?
26 mstari wa 4.
Mstari wa 4 sio wenyewe. Okay, pale kuna baraka tu ambazo ukitoa Mungu anasema utakula, utashiba, mvua itanyesha kwa wakati, utakuwa na amani, ataondoa kifo, atakuongeza. Pale ndo kuna hiyo vitu ambavyo ukivifuata basi utafanya nini?
Walawi 27:30 kama ni
Okay. Anasema hapo wilaya 27, Walawi 27 pana hizo.
30.
Twende mstari wa 34. 27:34.
Haya ndiyo maagizo ya Bwana aliyomwagiza Musa kwa ajili ya wana wa Israeli katika milima ya Sinai.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipompa hapa ni sema hapo Mungu mstari wa mlango wa 26 Mungu alimuita Musa kule juu kwamba aje ampe nini? Amri. Katika amri zote, hata hiyo ya kutoa imo, ya upendo imo, sio ya nini imo, lakini haya yote ndiyo Mungu maagizo aliyomwagiza Musa kwa ajili ya Wanaisraeli katika mlima wa nini? Wa Sinai. Bwana Yesu asifiwe. Pia tuangalie wazee wote ambao walitoa. Ebrania 7:2 na 4. Ebrania 7:2 na 4.
2 na 4 Biblia inasema hivi: ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya kumi ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Mstari wa 4. Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya kumi na nyara.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Mungu hapa kwetu sisi ni namba ngapi? Namba 1. Na pia pale amesema kwamba Mungu ni nani? Ni mkuu. Ibrahim mwenyewe alitoa sehemu ya 10 ya nini? Ya mali zake na ya nyara. Ni ngumu sana kwa tajiri kuona ufalme wa nani? Wa Mungu. Sasa sisi, rafiki yangu, we maskini kama mimi, unashindwa kutoa fungu la 10? Unapokutana na tajiri motoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni ngumu sana kwa tajiri. Tajiri mmoja alimfuata. Na Yesu hajawahi kufika kwake, lakini alimjua ni tajiri. Akasema amri zote nimetimiza. Nifanye nini uone ufalme wa Mungu? Na Yesu akamwambia, kauza vitu vyako, hela yenyewe uwape nani? Yaani uuze vitu, sio hela uweke benki, uwape nani?
Kuna siku nilikuwa najiuliza Mungu anakaa wapi kwenye ibada? Mungu yuko makini sehemu gani? Ndio Mungu anapendezwa na sifa, anashuka kwenye kumwabudu, lakini kuna sehemu anakaa anakodoa macho. Wapi hapo jamani? Wakati wa kutoa nini? Sadaka. Mungu anakodoa hivi. Wakatoa. Wote wanatoa, kumbe wanatoa makapi tu. Mwenye katoa hiki, katoa hiki. Yule mama anatoa senti moja si ngapi? Akamwambia huyu ndo ametoa. Alimuonaje kama kukaa hapo? Bwana Yesu asifiwe. Alimuonaje huyo mama kama hakukaa hapo? Kwa kuna watu wengi hapa mkija kutoa sadaka Mungu anawapaka mavi. Unakuja huna mavi, unaondoka na mavi usoni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitawapaka mavi ya sadaka zenu. Ipo kwenye Malaki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka utoe sadaka zenye nini? Thamani. Yeye ndo aliyokupa nguvu ya kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema ana nini? Ana wivu. Yelekea mtaani labda wanakuambia, oh, usitoe sadaka, si na nini, anakudanganya. Yeye jana akapeleka kuku mweupe kwa mganga. Kuku mweupe tena aliyenona ili akatatulie shida zake. Wewe unamtegemea Mungu, unataka shida zako zitatuliwe huku na bado ufanye nini? Ufanye maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa agizo, amri ndio hiyo. Ukitaka kama kweli unampenda Mungu, ni lazima kutoa. Ni amri. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji amesema hapa muda si mrefu kwamba neno likitamkwa na mkubwa ni nini? Ni amri. Mungu ametamka vitu vingi humu, mnavipuuza tu. Tunavipuuza tu. Tunafanya kidogo kidogo tu. Kidogo kidogo tu. Ibada ya asubuhi nilimfananisha Mungu labda na kitimoto, yule mnyama yule. Ukienda buchani au hata ukiwa nao mwenyewe nyumbani, utachinja, utasema mimi nitakula paja la nyuma, mwingine paja la mbele, mwingine atakula mbavu, mwingine nini, pua, wape mbwa. Mungu hayuko hivyo. Ukimtaka Mungu mchukue mzima mzima na sheria zake. Usimchukue tu kama Mungu ananipenda, Mungu ana rehema, ni mwingi wa rehema, ana huruma, Mungu tuhurumie. Anahurumia hurumia ovyo. Asikudanganye mtu, Mungu ahurumie ovyo. Ndio maana anasema nawapenda wani mpendao. Anaenda kinyume nami na mimi naenda kinyume naye. Soma vizuri Biblia itakwambia. Usijidanganye kama Mungu basi ana huruma, atatunyeshea tu mvua. Kuna ahadi huku, anaweza kanyesha mvua na shamba lako lisizae na la yule anayefuata kwake likafanya nini? Likazaa. Kuna kipindi kigumu cha uchumi kinapita, kilipita hapo nyuma. Kuna watu waliona ule ugumu, kuna watu walineemeka zaidi kwenye ule ule ugumu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha jua kali unachoona wewe ndio watu wanajenga nyumba. Kipindi cha jua kali unachoona wewe ndio watu wenzako wanafanya nini? Wanavuna. Tena ameahidi kwamba kama kweli utamtolea Mungu, utakula chakula chako cha mwaka juzi. Yaani uliweka akiba, vingine viko shambani, cha mwaka juzi kipo wapi? Kimo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim alitoa fungu la 10. Usiite tu Ibrahim baba wa imani tunamfuata. Alitoa fungu la 10, alitoa na mali na nyara zake alitoa. Hakuishia hapo, akaiba na mtoto kwa mke wake. Akumwambia, ina maana kule Mungu angesema basi liende, angechinja. Sijui angerudi angesemaje. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vitu vingine vya kujiiba, sio vya kuangalia jirani. Sio vya kuangalia mume wako, mtoto wako, si mke wako. Vitu vingine lazima ufanye tu. Unajiiba, unakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kwenye mahubiri watu wengi wana tabia moja. Mtumishi kahubiri, neno limemgusa, lakini saa kutoka mbele anaangalia, huyu anaenda, huyu anaenda, kama waendi naye aendi, wakienda wengi naye anaenda. Yaani yupo kwenye msafara fulani hivi anajificha ficha hivi, huyu huyu huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Hakujulikana kama hana mafuta. Hakujulikana kabisa. Anaonekana yeye yupo mpendwa mpendwa. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe. Tufunge tufunge. Lakini mwenzako kumbe hana Roho Mtakatifu. Kumbe ni mwizi. Kwenye Malaki amesema. Anasema mnaniibia. Mnaniibia sadaka, mnaniibia zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Usipotoa kama kweli una safari ya kwenda mbinguni, kutoa ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa ni tena, Mungu hataki nyingi. Fungu la ngapi? La 10. 9 zote kula wewe. Umepata shilingi 1000, toa 100 kwa nani? Umepata 20,000, toa kwa nani? Kwa Mungu. Ukiangalia mazingira huwezi kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri 11 pale.
Mhubiri 11 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema, mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kuangalia upepo hatavuna. Yaani wewe ukisubiri mpaka mvua inyeshe ndio ulime, utafanikiwa? Huku Iringa kidogo mnaendelea vizuri. Ikifika tu mwezi wa ngapi ule, mnaanza kuandaa shamba. Jua kali. Lakini unakuta mtu anaandaa, anachoma moto, anaandaa kwa sababu ana imani kwamba mvua itafanya nini? Itanyesha. Inakuwaje kwa Mungu? Unaangalia mazingira, unaangalia nina mgonjwa, nitapata mgonjwa. Na kweli utapata. Ngoja niweke hii akiba, nitapata mgonjwa, nitapata msiba, dharura hiyo. Unajiombea dharura. Mungu anakupa dharura. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa mgonjwa ili utumie ile hela. Anakupa kashikashi nyingi. Maana umejiwekea, unajiangalia mazingira. Mshahara wangu mdogo. Huo huo mdogo, toa fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Anayeangalia mazingira hatafanya. Yule mwanamke mjane yule aliangalia mazingira yake. Akasema mimi ninaunga kidogo tu, konzi kidogo, nile nifanye nini? Nife. Na kweli ukiangalia kama kitu chako ni kidogo, utakufa. Na shangaa umeshakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nile nifanye nini? Nife. Aliangalia mazingira. Mungu sio kumwangalia mazingira. Sio kuangalia mazingira. Mungu mwenye uwezo wa kukukinga hata na risasi. Mungu halindi wachawi tu. Anakulinda wewe hata na risasi. Hata mtu akitokea kupiga risasi, Mungu ana uwezo wa kulinda. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoa ushuhuda asubuhi, yule shehe aliyeokoka alitaka kumpiga mke wake, ndo aliyetangulia kuokoka. Mkono kaganda juu. Ndio hapo mimi niliamini kwamba Mungu anaweza kukulinda hata na malaria ambayo unaamini uking'atwa na mbu utafanya nini? Utaambukizwa. Anaweza kung'ata na mbu mwenye malaria na bado usifanye nini? Usiumwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie mazingira yako. Mimi ni maskini, siwezi kutoa. Lakini haiwezekani wewe mwezi ukatike usipate hela, usipate chochote. Mwezi umepita au mwaka umepita hujapata hata mahindi, hujapata. Hata kuku wako hajatotoa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukiangalia mazingira hutafanya. Kwa nia nyingine kwamba ukijihurumia hutafanya nini? Hutafanya. Unajihurumia mwenyewe, Mungu anaepuka, anasema basi endelea kujihurumia, mimi nawahurumia wanaonihurumia pia. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ni amri, ni agizo. Tunaendelea.
Nimesema kitu cha kwanza, kwa nini tutoe sadaka? Kwamba ni amri na nini? Na maagizo. Ya pili ni hazina. Ni hazina. Matendo 10:4 na 31.
Matendo 10 mstari wa 4. Sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele ya Mungu. 31. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni hazina. Maombi bila huku umebana mkono nyuma. Wewe angalia Mungu mwenyewe anasema hapa. Hata mchungaji kule nyumbani unashangaa akiomba, labda kwa mtu ananipendeza pendeza kutoa sadaka huko, utashangaa wewe anamtaja mkumbuke fulani, mkumbuke fulani. Kila akienda nyumba akitaka kumtaja fulani anarudi pale pale, mkumbuke fulani. Anamtaja yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo na kwa Mungu. Kwa nini naambia sadaka zako zipo nyumbani mbinguni zinakumbukwa na maombi yako fanya nini? Yamefika. Sadaka ni kama accelerator tu, yani catalyst katika ile maombi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawajua walio wake, na kama anawajua anajua shida zao na yuko tayari kujibu, ili mradi sheria, vigezo na masharti fanya nini? Vizingatiwe. Bwana Yesu asifiwe. Luka 18:25 26. Luka 18:25 na 26. Luka 18:25 na 26.
Neno la Mungu linasema, kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa Mungu. Nao waliposikia wakasema, ni nani basi awezaye kuokoa?
Bwana Yesu asifiwe. Mmeona hapo ilivyo vigumu kung'ang'ania hela, eh? Kuing'ang'ania sadaka, kung'ang'ania mali bila kutoka kwa Mungu ni ngumu sana. Katika Marko 10 pale ameelezea vizuri kweli. Ameeleza kwa urefu. Marko 10. Umepaona? Nafikiri ulikuwa unasoma saa zile. Marko 10 huku chini chini. Basi kama uione. Bwana Yesu asifiwe. Amesema kwamba ni ngumu sana kuingia ufalme wa mbinguni bila kutumia mali zako kwa nani? Kwa Mungu. Ni ngumu sana kwa tajiri kuingia ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Mistari kama mitatu imeongozana. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri anaweza kuweka hazina duniani, lakini mbinguni tajiri ana choyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ni tajiri na bado ni mchoyo. Sasa maskini angalau sisi wenye kipato cha kati angalau tutoe basi. Tajiri kuna sehemu pia anatoa, na akitoa anajipiga na picha, anarusha kwenye WhatsApp. Bwana Yesu asifiwe. Matendo 4:34. Ndio hiyo akina Petro. Waliuza vitu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kasheshe ikawa kwa Anania na nani? Na Safira. Na leo hivi hivi usifikiri ile imeisha. Wanakufa watu hapa. Ingekuwa tuna kamera za mbinguni hapo ungeona yani wengi ni mafuvu tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia humu utashangaa tumekufa. Hatutoi sadaka, Mungu anatuua tu hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Dalili utaziona tu. Maiti hawezi kufanya biashara ikauzika. Hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sifa za mtu aliyekufa. Ukiona asilimia fulani, mimi na tabia kujitathmini. Ukiona tu yani hivi na hiki na hiki na hiki, rudi.
Umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Luka mstari wa 17.
17. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Unaona hapo? Yaani anatafakari jinsi alivyopewa vitu vya thamani. Kamwambia mkeo atapata ujauzito mwakani, lakini bado anasema nimfiche na hili? Mbona naona kama ni mwenzangu? Naona kama ni mtu wangu. Ni wale katikati ya wale walio wangu. Mbona huyu naye yumo? Kwa nini simwambie? Mtoto anayempendeza baba mara nyingi baba anashare naye siri. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anayefanya vizuri nyumbani, mara nyingi wazazi wake wanamwambia, na kiwanja cha Morogoro ni cha kwetu. Tuna akaunti mpaka Ulaya. Bwana Yesu asifiwe. Fulani tulimkopesha na ng'ombe, na ng'ombe wetu watano. Mtoto anayempendeza baba lazima atamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hapa Mungu alimpa vitu vya thamani Ibrahim vingapi? Viwili. Na wala hakuomba. Mtoto yaelekea alishaomba, na kweli alishaomba, alichoka. Siku Mungu anamwambia wewe nitakufanya kuwa taifa kubwa. Ah, utafanyaje Mungu wakati mimi nakufa nikiwa mzee? Alijibu hivyo Ibrahim. Utanifanyia nini? Lakini siku hii aliyotoa. Jamani, kutoa. Kutoa jamani. Kutoa ndio siri ipo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio siri ya mafanikio ipo hapo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie mshahara, usiangalie mtaji wako. Kutoa ndo kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Malizia hapo.
18. Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizia Ibrahimu ahadi zake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ile siri mwishoni alimwambia. Asema nimfiche Ibrahim siri, walikuwa wanaenda Sodoma na Gomora kufanya nini? Kuangamiza. Alimwambia. Na Ibrahim akapata nafasi ya kuomba kuwe kwamba kuna nani? Kuna ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna ndugu wengine hawabebeki. Umeombewa, umeishi naye huyo mtu, unaona anavyoomba, unaona kila kitu imani yake, lakini bado hajajua asili ya Mungu. Sio hajajua, hataki kufuata. Ondoka, nenda hivi, nataka kuangamiza, usiangalie nyuma. Akafanya nini? Akaangalia nyuma. Anaangalia nini jamani? Mali. Na moyo wake uko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Palipo na mali yake na moyo wake uko pale pale. Rutu mpaka leo yupo. Ukitaka kwenda kumuona unamuona sasa hivi ni utalii. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa unagusa moyo wa Mungu. Anaanza kukuwaza, anaanza kukuangalia. Huyu ana shida gani? Huyu nimfanyie nini? Unashangaa tu vitu vinakuja tu. Kinakuja hiki, kinakuja hiki, kinakuja hiki. Tunamuona Sara alipoambiwa andaa. Aliandaa fasta. Sasa hivi sasa mimi napata sipati picha yani. Wamekuja wageni, mchungaji tu kaja nyumbani. Muandalie, mpe ile. Huyo. Vipi? Be? Bwana Yesu asifiwe. Pia kutoa kunahusiana na imani. Hiyo ya nne. Kutoa kunahusiana na nini? Na imani. Mwanzo 18:18. Mwanzo 18:18, mwingine Ibrania 11:17.
Mwanzo 18:18 inasema, akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yote mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ibrania 11:17.
Waebrania 11:17. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye.
Hapo hapo. Mmeona jamani eh? Kuna husiana na nini? Na imani. Kama kweli unaamini Yesu yupo na umeokoka kwa Yesu na unakuja kumwabudu, basi lazima ufanye nini? Utoe. Tena unatoa kwa nini? Kwa imani. Kwamba Mungu anafanya nini? Anapokea. Lakini ukija hapa unaenda shingo upande sadaka yako unaenda kumpa Msigwa hizi. Sio atanunua kiatu. Nakwambia huwezi kufanikiwa. Hamna namna yoyote ya kutoa sadaka isipokuwa wapi? Hapa kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu ameandika kwamba fungu la 10 lazima utoe, na ukishatoa usimuulize ametumiaje. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kutoa ni amri. Sasa kama wewe uamini kutoa hapo, unaamini wapi? Wazaramo kule Dar es Salaam wanatoa njia panda. Tunamwaga mchele njia panda, vitunguu, ndimu wamekatakata, nazi wametupa hapa. Ndio imani yao. Ndio Mungu wao yuko pale. Kuna kabila lingine wanatoa makaburini. Haenda makaburini, watapika wali, wataweka hapo, watamwaga na shilingi 5 5 zile. Ukuti noti kule. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi sehemu yetu ya kutoa kwa Mungu ni hapa, hamna sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mabalozi wake Tanzania. Mabalozi wake ndio wachungaji. Huwezi kwenda kumpa Mungu sadaka juu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utoe, mikono yake iko hapa hapa. Na ukijiwekea hiyo sadaka yako, yani bora usitoe, utaondoka na mavi usoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishaweka hiyo lakini bora usitoe. Kwamba naenda kutoa pale, mbona nyingi afu nampa mtu hivi, mtu wenyewe hata niombee ombee. Umeshindaje kuiombea sadaka yako? Kwamba Mungu nakutolea hiki, nikumbuke kwenye hiki. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa naiombea sadaka yangu. Na mimi Mungu anisaidie nitoe kwa uaminifu. Naiombea Mungu nikumbuke natoa hiki, lakini huku nina hada, natoa tu kwa sababu wewe ni Mungu. Inatakiwa utoe sadaka moyo mpaka ufanye nini? Uume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio haya mkitoa unaona kama unakufa. Kama yule mwanamke. Lazima nikitoa nitakufa, bora nife tu nikiwa nimekula cha mwisho. Lakini alipotoa akafanya nini jamani? Vikajaa, hakufa na akawa na chakula cha kutosha, mafuta yani ya kutosha. Utoe kwa imani. Kutoa kuna ambatana na nini? Na imani. Ukiangalia angalia mazingira, hiyo sio imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia angalia mazingira wakati wa kutoa, sio imani. Mahitaji hayaishi. Hayaishi kabisa. Nahitaji hiki, nahitaji hiki, nahitaji hiki, nahitaji hiki. Utatumia na yote na bado hujamaliza mahitaji yako, na kanisa hujafanya nini? Hujatoa, na utaendelea kuwa maskini kwa sababu hujafuata nini? Kanuni. Na kuna sehemu anasema kwamba majirani, watu wanaokuzunguka watakushangaa. Wanakushangaa kwa nini? Kajiuliza. Kwa sababu unaenda kanisani, unamwamini Mungu, lakini uendelei kama wao, wanaenda kwa nani? Kupeleka kuku na mbuzi. Mhubiri 11:4. Tushasoma hiyo. Mwenye kuangalia upepo, hata panda, atazamaye mawingu hatafanya nini? Hatavuna. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mwanamke akasema nina konzi moja tu. Alitazama mazingira. Unaangalia mazingira, na mkopo NMB, na mkopo kwenye vikoba. Hii hela nikipata lazima nipeleke kwenye mkopo. Watachukua makochi yangu, watachukua hiki changu, watachukua hiki na hiki. Mambo kibao, nitaaibika. Utaaibika tu kwa sababu wewe kwa Mungu fanya nini? Namba moja utoi. Utabaki hivyo hivyo. Sisi wote tuko hivi tulivyo kwa sababu ya sadaka. Leo nimesema na Mungu tunaangalia mambo ambayo Mungu anapenda tufanye ni mengi sana, lakini leo niko kwenye sadaka na nini jamani? Na upendo.
Vinaambatana, huwezi kutenganisha hivi vitu. Mimi mume wangu nampenda. Na kwa sababu nampenda namfahamu kwamba huyu anahitaji hiki, hiki afanye nini? Hataki. Hiki anataka, hiki afanye nini? Hataki. Na ukitaka basi kuvuruga humo ndani, fanya kile ambacho hataki. Na kwa Mungu ndio hivyo hivyo. Unafanya kile ambacho hataki, utavurugikiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni Mungu wa rehema. Pia tunatoa ili tubarikiwe. Luka 6:38. Luka 6:38. Walawi 26:3. 36, Walawi 26:3. Naenda kumalizia, poleni. Luka 6:38, Walawi 26:3. Umepata?
Luka
6:38.
6:38. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Amen. Walawi 26:3.
Soma. Na kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake.
Amina. Anasema kwamba hadi tukifuata amri zake tutabarikiwa. Hizo zote ni baraka. Atanyesha mvua kwa wakati, miti itazaa matunda kwa wakati wake. Mtakula, mtashiba, mtakaa kwa amani katika nchi, mtalala wala hakutakuwa na hofu. Atakomesha wanyama wakali, ataepusha vita katika nchi yako, atamfukuza adui. Atamfukuza adui. Napenda sana kusoma Mungu. Mume wangu mimi kasafiri, basi naogopa kule ndani kule polini. Ila Mungu ulisema utamfukuza adui, mfukuze leo mwizi akija. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hutaki kufuata hayo, ni mengi sana yako pale kusoma kwa wakati wako. Kinyume chake itakupata. Anasema kwamba katika mstari wa 16 utapata magonjwa ya TB. Imeandikwa kabisa kifua kikuu. Imeandikwa mstari wa 16. Magonjwa ya kifua kikuu utayapata, ugonjwa wa macho utapata, Mbegu yako italiwa na wadudu. Ukipanda unakuta yeye unarudia mara ya pili. Ujijui mwenzangu, kumbe ushapata laana hiyo. Unapanda tena narudia yani mwaka huu yani. Wenzako mpanda moja ameota, wewe unaenda mara ya pili tena kupanda. Hujajigundua kwamba kuna sehemu umechemka na ni kalaana kameandikwa humu. Atawapunguza muwe wachache kwenye ukoo wako, mtakuwa wachache. Wengi maana nini hapo? Mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ukienda kinyume naye ataenda kinyume na wewe. Tumeshasoma. Atavunja tegemeo lako, amesema. Atavunja. Soma hapo kwenye Walawi 26 mstari 28 kuja chini. Atavunja tegemeo lako. Yaelekea unategemea kazi. Mungu ana uwezo kukutoa hapo kazini. Labda unategemea watoto kwamba huyu anasoma anaenda vizuri, akitoka chuo basi mimi nitakuwa nimenani. Utashangaa mtoto huyo huyo anageuka linakuwa la ajabu. Unategemea mtoto wangu mwakani anaweza akaoa. Utashangaa haoi. Anaondoa tegemeo lako. Kisa hujafanya nini? Hujatoa sadaka inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema na sisi kwa mambo hayo leo. Amesema na sisi kwa habari ya upendo. Hakuna upendo bila sadaka. Hakuna upendo bila kutoa. Yaelekea tumeenda hivyo kwa muda mrefu bila kujijua labda kwamba tunakosea. Labda ukaona ni maisha ya kawaida. Mungu anakuangalia tu, anakupa muda. Yaelekea na ameshaanza kukupaka vimavi usoni na kukulaani.
Narudi, narudi.
Tumesikia maneno ya Mungu asubuhi ya leo. Si maneno mepesi, kwa sababu yanagusa mfuko wako, yanagusa maisha yako, yanagusa kila kitu. Inawezekana ulijizoeza, umezoea. Naomba tufunge macho hapa, tufumbe macho. Maneno kama haya mimi mchungaji siwezi kuyahubiri, si rahisi, lakini mtumishi wa Mungu hapa, Mungu amempa ujasiri kuzungumza. Maneno haya ni maneno ya kuchukua hatua. Wengi tuna shida nyumbani na sisi ni watu wa rohoni, tunataka tuvunje umaskini, kuvunja uhitaji, kuvunja njia ambazo mpenyo ambao haonekani katika maisha yako. Mambo mengine unafikiria kawaida, lakini kuna mambo ambayo hajaenda sawa katika utoaji wako. Kwa hiyo nitamruhusu akuombee kama ni hitaji lako, unaona unahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Wakati huo tumefunga macho, unaweza kunyosha mkono ili mtumishi wa Mungu aombe kwa ajili yako. Nyosha kabisa mkono bila aibu. Tuko mbele za uso wa Mungu hapa. Narudi, narudi.
Umesema tukurudie wewe Bwana. Inawezekana tulienda tofauti, Mungu wa mbinguni. Inawezekana tulijihesabia haki, Jehova. Inawezekana tuliona mali zetu ni zetu Bwana, wala si zako. Inawezekana tuliona tumetafuta kwa nguvu zetu Mungu, tulisahau kama uko nyuma yetu. Tunarudi, tunarudi Baba, tunarudi Mungu, tunarudi Jehova, tunarudi Mungu Elia, tunarudi Mungu, tunarudi kwenye maagizo yako. Tusamehe Mungu, utusamehe Jehova. Tunaomba toba Bwana, tunaomba toba Mungu, utusafishe Bwana, tusamehe na uovu wetu. Tunaomba utusafishe, uturehemu, uturehemu.
Baba yetu na Mungu wetu, tuna kila sababu ya kushukuru kwa kuwa wewe Mungu unatupenda. Ulitupenda upeo tulipokuwa tungali wenye dhambi, na bado umeendelea kutuvumilia katika mambo mengi tunayofanya yasiyokupendeza. Asubuhi ya leo Bwana, tunasogea mbele zako tena Mungu, tunakusihi ukanyooshe mkono wako, mkono wako wa rehema, mkono wako wa kuponya, mkono wako wa kuinua, mkono wako wa kuinua, ukapate kuwa juu yetu Bwana. Tunakushukuru kwa sababu wewe ulionyesha upendo kwetu, ukamtoa mwana wako Yesu Kristo akawa dhabihu kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi zetu. Tumesamehewa, tu huru. Lakini Mungu, nataka na sisi tuonyeshe kukupenda. Baba, tusaidie. Asante kwa mtumishi wako, asante kwa chombo chako, asante kwa kila mmoja ambaye asubuhi ya leo amesikia maneno yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe umeturudi kwa namna ambavyo inakupendeza. Maneno yako yanasema yule unayemrudi, yule unayempenda huwa unamrudi, na yeyote anayerudiwa nawe afurahi, kwa sababu Mungu unaonyesha kumpenda. Baba, ninarudisha sifa na utukufu kwako. Asante kwa kanisa lako, asante kwa mtu mmoja mmoja. Baba, ninakushukuru kwa sababu unatuwazia mema. Umesema unataka kutupa tumaini katika nyakati zetu za mwisho. Unataka kutuondolea tabu na huzuni na shida na uhitaji uliokithiri. Mungu, ninakushukuru kwa sababu umenena nasi asubuhi ya leo. Asante kwa maneno yako Bwana. Bariki mmoja mmoja Mungu. Bariki kazi za mikono yetu. Bariki shughuli tunazozifanya. Zaidi ya yote ubariki mioyo yetu Bwana. Tupe moyo wa neema. Tupe moyo wa neema na utayari wa kuanza upya kukutolea wewe, kwa sababu wewe umetupenda Sifa na utukufu kwako, nikisema asante, asante, asante Mungu kwa kutupenda asubuhi ya leo. Tunakubariki katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Nimeomba na kushukuru, amen.